Kama hautajitabisha hiyo nafasi ambayo umechukua na kusaidia Wayahudi ili wavuke katika hiyo changamoto, na wewe jua kwamba wewe ni mmoja wao na wewe huponi. Esther akakuwa na unyenyekevu, akakuwa na nini? Na unyenyekevu. Acha nikwambie baba, mama ambaye umefika hapa kwamba unyenyekevu ni kitu kia dhamani na ni kitu kia thamani sana katika maisha ya mtu. Nimeona tunapokuwa kwenye chuo, watu ambao wamesomea sana ni watu ambao wanashuka sana, watu ambao ni matajiri ni watu ambao wanafanya nini? Wanashuka sana. Ni watu ambao wanatamani kuishi maisha ya chini, kuishi maisha ambayo itawapendeza watu na kuwavuta watu. Lakini watu ambao hawana kitu ni watu ambao wanapenda kujigamba na kujibeba, eti sisi, eti sisi, eti sisi. Acha nikwambie mama, babangu, kwamba wewe ni tajiri, maana Biblia inasema kwamba tunapoamini Kristo, Mungu Baba, Mwana wanashuka mbinguni na kufanya makao ndani yetu. Ayayayaya, acha nikwambie kwamba wewe ni tajiri, maana uko hekalu, uko nyumba ya Roho Mtakatifu. Acha nikwambie, mnyama aliyebeba Yesu siku zile akiingia Yerusalemu, mnyama aliyefungwa, mnyama aliyeteswa, mnyama aliyeonekana bure, lakini walipoenda kumchukua ule wakamfungua. Acha nikwambie kwamba umefunguliwa katika jina la Yesu. Ndiyo maana inatamani utembee kama mtoto wa nani? Wa mfalme. Wewe ni wa thamani. Amen. Wewe ni wa thamani na umepewa nafasi hii. Nimesema kwamba hukupewa pesa, hukupewa na pesa, hapana, lakini ni neema. Kumbuka kwamba neema ni kitu ambacho umepata kwa bure, hautoe pesa au hautoe chochote. Tumekombolewa ni kwa neema. Baba ametoka mbinguni ametukomboa ni kwa neema. Tumeitwa wana wa Bwana ni kwa nini? Ni kwa neema. Inawezekana nafasi yako umekuwa mchungaji, umekuwa injilisti, umekalia kiti ama umekuwa mtu mkubwa kwenye serikali. Sijue namna gani unatimiza wajibu wako kwa kuleta watu ama kwa kuwavusha ama kwa kuwasaidia. Acha nikwambie kwamba Esther amekuwa mfano ambao umetuonesha kwamba unapokuwa na position fulani ama unapokalia kiti fulani, itimiza hiyo kiti ama kamata, chukua hiyo kiti ili wengine wakapata baraka kupitia nini? Hiyo kiti ambayo umekalia. Esther amefananishwa na mtu ambaye amekaa mbali, amekaa katika ufalme, na ufalme ule ambao tunatazamia ni ufalme wa Kristo ambao inabidi tuvushe watu, maisha yetu, watu watazame na watu wakuje kwa Kristo kwa kupitia mwenendo wetu, kwa kuvaa kwetu, kwa kula kwetu, tukavushe watu tuwalete kwa nani? Kwa Kristo. Haleluya! Tuvushe watu tuwalete kwa Kristo kwa mtazamo. Watoto wako, je, wanaweza kutazama na watoto wako wanaona kwamba huyu ni mama ama baba anayemcha Mungu? Wanaokuwa na wewe kazini, je, kwa mtazamo, kwa kukuona, je, wanaweza rudi kwa Kristo? Je, unaweza vusha mtu kutoka kwa Kristo na kumleta kwako? Nimeambia mtu huko nyumbani nikasema, ukisikia huko nyumbani kwenye mtaa ama watoto wako wanakuarifu kwamba mtu akifanana huyu mtu ama mtu akiwa kama mama ama mtu akiwa kama baba ama mtu akiwa kama kijana huyu, na nimsiamini ule mtu anayesema hivi, anasema na sisi akumbe tutaingia mbinguni na mguu. Jua kwamba injili imekufa kwenye mikono yako. Jua kwamba hujui thamani ya Ukristo wako, hujui thamani ya hiyo nafasi ambayo Baba amekupea ili ulete watu kwa Kristo. Jua kwamba maandiko yamesema mimi ni barua na wewe ni barua inayosomeka na watu ngapi? Na watu wote. Kumbuka mtumishi wa Mungu Petro alipokuwa amechukua nafasi fulani, Baba alipotamani kukamatwa Yesu Kristo, Petero akasema, Yesu, sikuachi kwa sababu umeniokoa, kwa sababu umenitoa mbali. Yesu kaambia Petro, kuku ama jogoo haitawika mara tatu kabla hujafanya nini? Hujanikana. Petro kasema, Baba, sikuachi, sitoki hapa mahali ulipo, maana umeniokoa. Jua walipomkamata Yesu, walipokaa nafasi fulani, mtu mmoja akasema, huyu inaonekana anatembea kama nani? Kama Yesu, anasema kama Yesu. Petro katamani kukaa na Yesu, lakini moyoni mwake alikuwa anakubali Yesu, akakaa na Yesu kwenye midomo, lakini aliyemtazama akasema, Petro, hata kusema kwako unamfanana Yesu, hata kutazama kwako unamtazama Yesu. Petro katoka pale akatamani atembee, wakamwambia, hata kutembea kwako, ayayayaya, natamani utembee kama Kristo, uvae kama Kristo, utembee kama Kristo, ukule kama Kristo, uvae kama Kristo, ili usipoteze nafasi yako katika jina la Yesu Kristo. Amen. Petro aliyekuwa akikataa, aliyekuwa akikana Yesu, lakini wakasema, Petro, wewe mbona unasema kama Yesu? Mbona unatembea kama Yesu? Mbona unakula kama Yesu? Lakini mle kwa muonekano wa watu akikataa. Ndio maana acha nikwambie kwamba mwenendo wako unaweza ukavusha watu. Kusema kwako inaweza ikavusha watu. Kutembea kwako, namna vile unavyomcha Mungu, unavyomtolea Bwana sadaka zako zinaweza zikavusha watu, zikisema hapana, na mimi nitatumika kama mama fulani. Agusa kwenye kifua chako, sema Baba niwezeshe. Amen. Ndio maana kwa kumaliza somo hii tunasema kwamba tumetamani kila mtu katika maisha yake akatimiza lile ambalo Bwana amemwagiza kutenda, ili afanye nini? Akavushe waliomtazama, akavushe walio karibu na yeye, akawatangazia Kristo kwamba Kristo anaokoa, kwamba Kristo anaweza. Watu wote watakao kuona waone Kristo ndani mwako. Haleluya! Simama juu ya miguu yako ili tuombe pamoja na wewe. Simama juu ya miguu yako na wewe useme, Baba, kupitia vipawa ambavyo umeweka ndani mwangu, kupitia kazi ambayo umeweka ndani mwangu, hii niitimize kwa kuvusha walio wako. Haleluya, haleluya, haleluya.
Haleluya. Nyosha mikono juu tena. Haleluya. Haleluya. Praise, shikeni mic. Haleluya. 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 Tena. Haleluya. Rudia tena mara nyingine, ndio. Haleluya. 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 Nyosha mikono juu namna hii. Sema haleluya Bwana.
Haleluya Bwana.
Ninakupa heshima na utukufu.
Ninakupa heshima
Baba, mchana wa leo umesema na sisi mahali hapa, kama kwa Esther, ya kwamba Esther alisimama kwenye nafasi yake akaokoa watu wengine. Bwana Yesu, sina namna ya kutafuta sababu Ya kutosaidia wengine. Hao wengine wakianguka, ni mimi nitakayeulizwa. Sema kwa jina la Yesu.